Bwana wewe, hiyo funguo na kukabidhi, sio waenda kaa huko na mwanamke wako, hiyo gari ya watu. Bosi nakuja baadaye kuja kuifata. Sasa usije ukakaa nayo huko we. Mwenyewe kaniachia gari yake, anaiona kipukwe mjini, inapita mjini, inapita tena. Bwana bwana, saa 4 usiku mwisho hiyo gari iwe imesharejea na pesa yangu ambayo umeniahidi uweze kuirejesha. Sasa mi sijui ni mwanamke gani huyo unataka kumuonyesha mapambio.
Maujojo rafiki yangu, wewe usijali, kila kitu nitakifanya kwa wakati na hii gari nitairudisha kwa wakati, lakini lazima huyu manzi akapate kuona kwamba na mimi kuna kitu kimoja na ama viwili vitatu naweza kujishughulisha navyo, angalau anaweza wakanirejesha kazini bwana, au akaenda kunitetea huko kwa babake nikapewa kitengo. Maujojo, mshikaji wangu, wewe ni mshikaji wa dhahabu, yaani sitokusahau katika hii siku ambayo umeifanya hii siku ya leo, na najua tutaendelea kushirikiana zaidi ili tule hela za hawa wapumbavu.
Mie mwenzangu mie sielewi, mi nachotaka we nenda na hiyo gari. Mwenyewe si yuko safarini, kaniambia atanitaarifu muda naokuja naenda mfata nayo airport. Sasa wewe nenda saa 4 nishakwambia isimalizike. Mimi habari za kushirikiana na wewe sizijui, mambo gani unayafanya mpaka unazima magari unaenda eti ukamuimpresi mwanamke. Kwani ungeenda mikono mitupu akajua wewe kibwala una chochote, akaweza kukusaidia ukiwa una chochote? Kitu gani? Kuja kujitutumua bure mbavu usizokuwa nazo.
Mshikaji wangu usiongee sana, kwa sababu huko unakoelekea utaharibu sasa, badala ya kutengeneza kile ambacho tayari tumesha angalau kipalilia. Mshikaji wangu wewe usijali, wewe si umeshanikabidhi gari na unaniamini mimi mshikaji wako. Mimi siwezi kuangusha mshikaji wangu kwa sababu mimi kimwana mwana, wewe ndo mwana wangu. Yaani ingekuwa hata mshikaji wangu yule asingeweza kufanya kama ulivyofanya wewe mwana wangu Maujojo. Yaani wewe uishi miaka mingi. Sasa ngoja mimi nikuache nikamalize hili swala kabla huo muda ambao umenipangia hujarejea.
Yaani nakwambia kitoka huko chooni, usishangae kaja kakuita wewe. Anatapika vitapiko vya mimi sijawahi kuviona. Kumbe kweli bwana. Atakuwa anaingia mzito. Na mimba ni ya nani? Ni ya ule kabwela mwizi, ana chochote. Yaani anatembea na perfume za 250 kujituruchia. Alafu ndo anakuja kumpachika mimba. Ule bosi wangu mimi ni mjinga jamani. Na hapa nimetoka kwenda kumwomba leo niweze kwenda nyumbani. Maneno leo ananiambia utasema anajiweza. Mtu kapewa mimba na mtu ambaye hata mimi siwezi kukubali akanipatia ujauzito. Hana chochote na mimi atusa alala kapulula.
Mwenzangu, ngoja mimi niondoke, maanake namjua akitoka huko hasira atakazotoka nazo. Yaani kama mimi ndo niliyemkaangia hayo mayai, kumbe angejua shoga yake mwenyewe. Angejua Erika mwenyewe umekaa pale katika jiko kuweka vile vitunguu. Ndugu yangu atakuja kuniuliza nani alikwambia uongeze ujuzi? Namjua bosi wetu vizuri. Shoga yangu akija mwambie muda wangu mimi umeshaisha, niliondoka nikaenda nyumbani. Najua kesho nikija angalau hasira kidogo atakuwa nayo, sio sawa na sasa hivi akinikuta hapa.
Yaani rafiki yangu, wewe ondoka. Mimi kamanda wako niko hapa kukutetea. Nitasema jamani, sikukwambia vizuri lakini nilikwambia uweke vitunguu angalau aweze kunogewa. Sasa nitasema nini? Lazima niweze kujitetea hapo aone kwamba atufanyie kwa makusudi. Wewe nenda, mimi namuweza na mudu. Na hivi ananipea visirisiri vyake. Anafikiri kwamba hivyo visiri eti ananipa vishilingi 50,000 vya kufichia siri. Watu wamepewa mapesa. Na naenda nyumbani kwa ajili ya kumuona mdogo wangu. Nasikia amepewa milioni 3.
Milioni 3 kasipewa kutoka wapi? Na mimi niende huko mahali nikapatiwe? Jamani, shida zinavyonifuata, yani nikipuputika hivi shida, nikijitikisa hivi shida zinaanguka. Hizo milioni 3 kazipata wapi? Ndugu yangu, mimi nilivyokuwa na shida nipate milioni 3 sasa hivi mimi si kibopa kibopa, mimi mama mwenye nyumba namchapa vibao. Nakwambia tena, unafikiri hata ningekuwa naongea na wewe shoga yangu, shida nilizokuwa nazo mdogo wako kapata, yani kaula kapataje? Au ni bosi huyu kampatia?
Shoga yangu alikuwa anakaa kwa huyu bosi. Sijui mama yake, sijui ni siri gani alikuwa anaficha, eti kampa milioni 3. Yaani mtu anakupa tu milioni 3. Yaani wewe mdogo wangu, nimembulia kofia. Lazima niende huko nyumbani akapata kunigaia chochote. Hapa nimedanganya mamangu anaumwa. We tena ufunge mdomo wako. Nisije nikasikia jamani. Mimi hizo pesa zinanipitaje? Lazima na mimi nikatambe nipate sasa vingo vile vitatu vya kuja kutetemesha ofisi. Labda nitapata mwanaume kunioa.
Shoga yangu, nyinyi nyumba yenu ina bahati. Yaani natamani ningetoka kwenye kizazi cha mamako. Sasa shoga yangu, ukipata huko usinisahau. Usinisahau na mimi usahau huko mjini maisha ninavyoishi nyonge, nakwambia. Usisahau huku ndo utakakokuja na mimi ndo mficha siri wako.
Haya dada, safari njema. Ngoja mimi niondoke kabla hajatoka huko msalani.
Pole, naweza kukusaidia nikakuletea labda maji ya kunywa?
Ili uweze kunimalizia vizuri, ama ni kitu gani unachokitaka? Unataka uweze kuscore pointi ndogo ndogo za kwamba ulinisaidia eh? Kwani nimekwambia mimi naumwa ama nimekwambia kwamba nahitaji msaada wako? Kaa katika nafasi yako msichana, wacha kujipendekeza katika maisha yetu. Wewe sio kitu chochote, wala sio ndugu yetu, wala hatukufahamu. Tumekujua tu kwa sababu uliletwa letwa katika mazingira ambayo hata sisi wenyewe hatuyaelewi. Sasa kaa katika mistari yako. Sio unanikuta mimi niko na shida zangu unaanza kuniambia unisaidie. Unisaidie na kitu gani? Nilikuomba msaada?
Mbona maneno yanakuchoka sana? Kwani Helen, mimi ni adui yako? Mimi hakuna kitu chochote kibaya ambacho nimewafanya. Nashukuru. Nililelewa, nilitoka kweli kwenye mazingira ambayo hata mimi mwenyewe natatanika kuweza kuyaelezea. Lakini hata ukinikumbusha kila siku, hakuna chochote kitakachobadilika. Wewe unaumwa hapa, nimekukuta ukiwa unatapika. Nataka nikusaidie kama inawezekana. Nafikiri kwamba mimi naweza kukumalizia. Mimi ni mjinga kiasi gani nije nikumalizie ili nije nifungwe? Hapana, napenda maisha sana. Na enjoyment mimi ndo kwangu ndo kitu cha maana. Au umesahau kwamba mimi niko peke yangu?
Kaa mbali na familia yetu, tena ukae mbali kabisa, hakuna mtu anakuhitaji tena. Huyo baba yangu anayekuona wewe wa maana, ni siku chache tu nitamgeuza na atakuwa, yani akikuona wewe anakuona kama mavi na atakufukuza tena, utaenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Mimi ndo Helen, mtoto wa Isaac, mtoto halisi wa Isaac. We ni nani mwenzangu? Hakuna hata anayekutambua, huna unakotambulika, na bado yani joto la jiwe nitakalo kupitisha hutoamini katika maisha yako.
Unapoteza muda wako. Mtu ambaye yuko mwenyewe, bendera chuma, mlingoti chuma, ndo maisha yangu yanaendelea kung'aa. Nikupe taarifa, baba yako alimpatia shangazi yako 40%. Zile 40% tambua ni mimi nazisimamia. Mimi ni bosi wako. Baba yako haijafikia tu muda wa kuweza kukwambia ukweli. Umepata mshangao? Umepata mshangao, yani unanishangaa? Ndicho ninachokwambia. Mimi ni bosi wako. Tafuta namna kuongea na mimi vizuri. Kichogo kirefu kama ncha ya sambusa.
Nani anaweza kukuweka katika department? Nani anaweza kukuweka huko unakofanyia kazi? Ndiko unakofaa, kwa sababu panakufaa. Tena tumekupa ofa nzuri tu, ukapandishwe cheo wewe. Labda sio mimi Helen. Alex amekwenda wapi? Nimemwangalia huko jikoni na sijamkuta. Nani amemwambia aweke vitunguu katika mayai yangu? Mimi nakulaga mayai yenye vitunguu eh? Huyu msichana ananitafuta eh? Unaona, watu ambao unaotuletea ni watu ambao wanajaribu kuweza kutujaribu katika maisha yetu, na nikijaribu kuweza kukwambia unaanza kutengeneza mazingira ya kwamba mimi nione iko kitu ni kizuri, kumbe sio kitu kizuri. Vitunguu katika mayai toka lini? Mimi nakula mayai chupuchupu, leo ananiletea mayai ya vitunguu.
Nisamee bosi, nisamee mimi. Unajua bosi, sikumwambia kwamba wewe ulagi vitunguu. Nilisahau. Nadhani alikuwa anaongeza tu ujuzi kuweza kukufanya wewe uweze kuvutiwa zaidi.
Kuna mtu nilimtuma aweze kuniongezea ujuzi katika chakula ambacho mimi ninachokitaka. Maelekezo ninayotoa ndiyo ambayo inatakiwa afanyiwe kazi. Nani bosi wenu hapa? Mimi ni bosi wenu. Mnatakiwa kuweza kuobey rules ambazo ninazowapatia. Kama mnashindwa kuweza kuobey rules ambazo ninazowapatia, maana yake ni kwamba hamtaki kufanya kazi hapa, na hapa sio mahali penu, hapawafai. Hapa sio shamba la bibi, mtu anajichagulia ni namna gani ya kuweza kuishi, na siwezi kuvumilia hili. Na huu ujinga uliofanyika leo, nitamkata shilingi 20,000 kwa sababu hayo mayai yalikuwa ni mayai ya mbuni.
Bosi, msamehe, msamehe. Wewe ni bosi mzuri, ni malaika. So wakati mwingine atajirekebisha. Sidhani kama anaweza kuongeza ujuzi katika sehemu ambazo hajatuma kuweza kuongeza ujuzi. Wewe ni malaika mrembo, yaani wewe ni bosi mzuri, ni bosi ambaye unapenda watu, ni bosi ambaye unatuongoza vizuri, yaani tunabarikiwa kwa kuwa tuna wewe. Sasa bosi, ukimkata 20,000 atabakiwa na shilingi ngapi? Mshahara wake wenyewe ni shilingi 80,000 tu amesema. Na hivi yani ungejua bosi anadaiwa kodi, yuko chupu chupu kuweza kutupua vitu vyake nje.
Usiniletee upumbavu. Wewe unamtetea kama nani? Wewe unatetea maovu. Umeshirikiana naye katika kupika vitunguu ambavyo alivyoniletea mimi, anataka kuniua.
Ukweli bosi, mimi nilimwambia tu anaweza kuongeza kitunguu kidogo ili uweze kuvutia yawahi kulaga mayai ya vitunguu, labda utapenda zaidi kuliko chupchup.
Kumbe wewe ndo changamoto yangu. Sasa nisikilize nikwambie, kwa sababu wewe unajidai kwamba unaweza kutoa maelekezo vile unavyotaka, nitakupatia maelekezo yale ninayoyataka mimi. Kwa sababu ulitoa maelekezo ambayo sikukutuma, wewe ni kisabengo, kitu cha kwanza. Alafu kitu cha pili, sitokukata shilingi 20,000, nitakata shilingi 50,000 Ili wakati mwingine uwe na adabu.
Bosi, 50,000 jamani, 50,000 katika mshahara wa 300,000 bosi, hapo nitakuwa nimebaki na vitu gani? Bosi, nakwambia nimetubu, nikatubu tena. Bosi, mimi hata ukitaka milambe viatu vya miguu yako niko tayari, lakini hiyo 50,000 bosi uniachie. Hii pesa yangu bosi, nimefanyia kazi, nimesimama weledi, nimepewa kazi pale reception na elewa, unaweza kufanya chochote hata ukachukua mshahara wote na nisiweze kuzungumza. Nione huruma jamani bosi. Waite bosi, si turudie tena, nisamee bosi, nisamee bosi.
Una shida ni Ramrita, nilitaka niweze kumaliza kazi yangu hapa na kuweza kukuita ili tuweze kudiskasi yale ambayo Cheryl amependekeza kwetu.
Ah, baba, mimi nimekuja kukuona kwa jambo jingine kabisa. Ni kuhusiana na Helen.
Amefanya nini tena huyo mpuzi?
Hajafanya chochote baba, lakini mimi nimemkuta chooni kule akiwa anatapika kweli, anaonekana yuko vizuri, yawezekana labda anaumwa. Nilikuwa naomba yale mafaili ambayo umempatia ya kuhusiana na masuala ya project kwamba aweze kupitia, nadhani ningeweza kuyapitia mimi na kuweza kuyarejea wakati huu akaenda akatibiwa, kwa sababu inavyoonekana hali yake sio nzuri, lakini si unamjua Helen hawezi kukubaliana na hali kwamba anaumwa, ni lazima aonyeshe kwamba yeye ni mkomavu. Sasa ningeomba naweza kuyafanya, alafu nitakuletea wewe uweze kuyakagua.
Ramrita, huo sio ugonjwa, haumwi na chochote kile. Yawezekana labda kuna kitu ambacho amekula ama amesikia harufu. Mwenzako unavyomwona pale ni mjamzito.
Oh, kumbe ni mjamzito. Hongera sana kwake. Kumbe ndiyo maana amekuwa na hasira sana. Ningejua hata nisingeweza kubishana naye.
Kwani mlikuwa na mabishano? Na mabishano gani? Mimi hapa mmekuja kufanya kazi, nyinyi wote ni wafanyakazi wa Isaac Enterprise, hamtaki kubishana kwa chochote kile. Na kama unataka kuzifanyia kazi hizo faili, itakuwa ni vizuri, kwa sababu namwona anachukua muda mwingi sana katika kufanya kazi, na sioni kazi yoyote ambayo anaifanya hapa. Anaweza tu kwenda nyumbani kwenda kupumzika, kwa sababu hata huyo aliyempatia mimba ni mpumbavu mwenzie. Wala hata sitaki kuongelea hiyo story, kwa sababu ni story ambayo inaniumiza katika akili yangu. Unawezaje kuna kubeba mimba la mwanaume ambaye hata ajui ni kitu gani anachokitaka katika maisha yake?
Baba, unawezaje kusema hivyo? Kwani huyo mwanaume umekutana naye? Na yawezekana labda hana pesa nyingi kama ulivyokuwa nayo zowewe, lakini labda huko anapambana baba. Hakuna mtu ambaye anakaa tu hivi bila kupambana na maisha yake. Huyo sasa atakuwapo ni mtu ambaye hajionei huruma. Baba, katika kipindi hiki cha ujauzito, sidhani kama ni kipindi kizuri pia cha kuweza kuongea na Helen vibaya, kwa sababu watu wa namna hiyo wanakuwaga na hasira wakati mwingine na wanafanya vitu bila kufikiria.
Hayo ndio yaliyotufikisha hapa tulipo. Huo upuzi huo ndio uliotufikisha hapa tulipo. Hapana, Helen anaelewa kile ambacho alichokifanya, anaelewa ni kitu gani ambacho ametengeneza. Kwa hiyo mwache chochote atakachokipata, atakachokipitia. Alijipanga tokea mwanzo. Huwezi kubeba ujauzito wakati hujajipanga. Hujui maisha yako yenyewe yanaenda vipi. Anaexpect kwamba mimi, kwa sababu ni baba yake, nina pesa, nitakuja kumtuzia mtoto. Hajajua nitamfundisha adabu ambayo hataisahau katika maisha.
Baba, lakini nenda naye taratibu. Sehemu aliyoko sio sehemu nzuri. Baba, mimi sikuyajua hayo, lakini nashukuru hata umeweza kunieleza, kwa sababu angalau nitajua namna gani ya kuweza kuishi naye vizuri zaidi.
Ninachokitaka ni wewe kwenda kunichukulia mfuko wangu, mkoba wangu kwa yule bondia ambaye umemtengeneza kule nyumbani. Mtu anataka kunikata kichwa kabisa, na wewe mwanaume mzima ukakimbia. Ina maana kabisa wewe kaka, huyu mwanamke anakupigaga huko nyumbani na huna mtu yoyote wa kuweza kumwambia. Yaani huna sauti, umenyang'anywa sauti, kilimi kimekatwa kaka yangu. Badala pale ndo ilikuwa wakati wa kuweza kumshambulia, tumwambie ukweli wako, watoto halisi wa kwako wewe Madani, na hizo takataka alizokuja nazo hajue mahali pa kuzipeleka.
Hivi Mandawa, wewe ndo umetutafutia matatizo mpaka mimi niko hapa. Mandawa, yaani bado hujachoka kwa kile kipigo ulichopigwa? Mandawa, kile kipigo alichokupiga alivyokugongesha pale katika ile meza, nimejua kwamba vile vipande vipande vya vioo vimeingia katika ubongo wako, na sasa tunakwenda kulia parapanda muda sio mrefu. Yaani bado una nguvu za kuweza kuongea na unanituma mimi nikachukue mkoba mahali ambapo umewasha moto. Unataka mimi niweze kuchomeka? Nimekwambia masuala yangu, achana na hayo Mandara. Lakini dada yangu ulivyokuwa na mdomo kidogo tu ulikuwa uweze kuharibu kila kitu.
Kwa hiyo wewe Mimi nilivyopigwa na wewe ukakimbia, ulikuwa unamaanisha nini? Yaani kumbe wewe ni mbwa ambaye unabweka, hauna meno hata ya kung'ata. Mtu uliyeshindwa kumrukia hapo mgongoni ukapata kumng'ata. Umeona dada yako nimepigwa, sasa parapanda ungelia wewe. Eh? Yaani wewe Madani sijui ni mwanaume wa namna gani? Mwanamke anakukalia, anakuwekea kitako, anakupeleza hapo. Watoto wako wako huko wanapata shida. Si nimekwambia wewe, Maria ana mjukuu. Ana mjukuu wetu. Amebeba mtoto katika tumbo lake. Wewe unafikiri mama yake anaweza kuweza kupambana na wale watoto, akapambana na mjukuu tena? Unampa Kiriki kichwa. Pale tulitakiwa tumkate masikio, tumrukie. Hebu nenda kaniletee pochi yangu mimi niondoke bwana.
Mandara, hili janga ulilitafuta wewe mwenyewe. Mimi siende kukuchukulia kitu chochote. Unataka Kiriki, unamjua Kiriki akiwa na hasira. Unamjua Kiriki vizuri wewe. Mandara, nilikwambia kaa mbali. Kwa sababu mimi namjua mke wangu akipandwa na mizimu ya kwao. Mke wangu anaweza kunyonga bwana. Mke wangu alishawahi kunyonga mtu, alishawahi kukaa gerezani, lakini wewe uelewi. Kaa mbali na mke wangu, husikii. Maswala ya familia yangu mimi nitamaliza na familia yangu nikifa. Watajuana kwamba wale ni ndugu. Kwani ni watoto wadogo wale? Si wanaweza kujitafutia wenyewe? Mandara, nenda nyumbani kwako. Na kuhusiana na hiyo pochi yako, mimi sijui ni nani atakaye kupatia, lakini mimi huko nyumbani sasa hivi siwezi kwenda. Nasubiri kaagiza kaingie, nimkute Kiriki amelala.
He? Makubwa. Kumbe una gari nzuri kama hili. Jamani, mbona nyakati zote ulionekana kama mtu usiyekuwa na chochote? Ungekuja kurindimisha haya mambo pale ofisini. Mbona umepaki huku kuja kunifuata? Ungekuja pale ofisini. Tena tumvizie babangu akiwa anatoka, aweze kuona mashine uliyokuwa nayo ni nzuri kuliko hata anayoendesha yeye. Alikudharau kwa kitu gani, mpenzi wangu? Wewe ni zaidi na mimi nilikuwa nakuamini. Na huyo Mwarabu uliyempata ambaye unafanya naye kazi, aliyekuamini mpaka akakupa gari, akakupa nyumba. Kwa hiyo sasa hivi una sehemu nzuri ya kuweza kukaa, tunaweza kuja nikaja nikajifungulia hapo.
Hapo kwenye kujifungulia, bado mimi nakaa katika ile nyumba yangu, kwa sababu bosi wangu wa sasa alisema kuna marekebisho kidogo inabidi aweze kufanya katika hiyo nyumba nyingine ambayo nitakayohamia, ndipo niweze kuhamia. Lakini hili gari na kila kitu amenipatia mimi. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli. Unajua sio watu wote wabaya kama alivyokuwa baba yako. Kuna watu ambao ni wema huku duniani ambao wanaweza kuona thamani za watu na wakaweza kuwapa watu vitu vyenye thamani. Mke wangu, mimi nilikwambia mimi napambana ili niweze kuja kukutoa katika shida ulizokuwa nazo.
Kweli mimi nimefurahi sana. Yaani natamani niweze kukutana na huyo bosi wako, niweze kumpa shukrani zangu za dhati, kwa sababu kwa kweli mimi nimefurahi. Oscar, baba yangu hakukufanyia kitu kizuri. Anawezaje kukufukuza wewe na kumrejesha Ramlita? Ina maana Ramlita anaweza kufanya kazi ambayo ulikuwa unafanya wewe? Oscar, mimi nataka umprove baba yangu wrong na umuonyeshe baba yangu kwamba wewe unaweza. Aache dharau za kuweza kuwadharau watu. Mimi nilikupenda na ninakupenda kutoka moyoni mwangu.
Yaani kwa kweli hapo mimi nakubaliana na wewe. Sijui Ramlita amemlogaje yule mzee. Unajua yule msichana amekaa kama mchawi. Achana na namna ambavyo anavyoonekana kama mtu ambaye ni model, lakini pia ana katabia kama mchawi mchawi. Tuachane na hayo mpenzi wangu. Kama unavyoona mimi tayari baraka zimenikimbilia, na kama unavyoniona hapa niko kwenye mashine kubwa kama hii eh? Mungu anipe nini tena kingine? Mke wangu, hapa nimetoka kazini nikasema ngoja nikamtafute mama la mama niweze nikampeleka akapate chochote kitu, angalau aelewe mume wake yuko kwenye mapambano.
Dokta, naitwa Shikuke na kila mwanaume ambaye ninakutana naye huwa anakimbia na hawezi kurejea tena. Ni kwa sababu ya hali yangu. Nimekuwa nikiona aibu, nitakujaje hospitali na kuja namna ambavyo nilivyo. Lakini dokta, nimejitahidi hata kuosha na maji mengi, lakini wapi? Dokta, naona kabisa yani siku hadi siku endelea kuharibika. Naomba unisaidie dokta, nitibu niweze kurudisha ile kujiamini kwangu, lakini sina pesa, natamani tiba.
Kwa nini uliendelea kushiriki masuala ya mahusiano tena bila kutumia kinga? Ina maana ulikuwa unaendelea kuambukiza watu wengi zaidi na ulikuwa unaendelea kukuza tatizo lako zaidi. Sikatai, unaweza kuwa hauna pesa kama ulivyokuja sasa hivi. Si nimekupatia fomu kwamba uweze kujaza, tuweze kuipeleka kwa bosi. Unaweza ukapatiwa msaada wa kuweza kutibika, lakini kama usipojipenda wewe na kuweza kujilinda wewe, unategemea nani mwingine ambaye ataweza kufanya kazi ya kuweza kukulinda? Eti msichana mrembo ashikuke.
Daktari, ni kutokana na umaskini.
Niliamini nikitumia viungo ambavyo niko navyo sitowekeza chochote, lakini nitatumia nguvu niliyokuwa nayo na kiungo nilichokuwa nacho kuweza kuendelea na maisha yangu. Lakini sivyo ilivyokuwa. Kila kitu kina faida na hasara zake. Ni kweli pesa nilipata, lakini magonjwa pia nilipata, na sikuwa na pesa hata kuweza kujitibu katika magonjwa haya. Ndio maana sikuweza kuja hospitali. Ni kweli sikujipenda. Niliamua kujitoa rehani ili angalau familia yangu ipate chochote. Bosi, nadhani unanielewa. Daktari, nisaidie mama, nisaidie dada yangu.
Naelewa katika suala la umaskini, kwa sababu hata mimi pia nimezaliwa katika familia maskini. Wamepambana sana nikawa hapa nilipo, lakini hawakuingia katika biashara ambayo uko nayo. Ashikuke, wewe ni msichana mdogo, maisha yako ni jukumu lako, inabidi uweze kujipenda. Wacha kujifanya kama mtu ambaye yani umekata tamaa. Hiyo ni hali ya kukata tamaa. Jipambanie. Zipo kazi nyingi sana ambazo unaweza kuzifanya. Ni afadhali ukaamka asubuhi kutembeza mboga, fresh mboga, kuliko biashara unayoifanya. Haya sasa, umepata magonjwa hapa. Umekuja huna hata senti 5. Kama sikukupatia hiyo fomu ya kuweza kujaza niweze nikaenda nikamwombe bosi wangu. Ungepata wapi matibabu? Si ungekufa? Hebu jijali kama unataka bado kuishi.
Yaani Oscar, ukiwa unaendelea hivyo wakati wote, nakwambia tena tutafanya harusi kubwa, tutaoana hivi karibuni. Sidhani kama hata babangu anaweza kupinga. Mama yangu mwenyewe lazima ataweza kushirikiana na mimi, kwa sababu nimepata kijana ambaye ni handsome, kijana anayejituma. Na hebu angalia, amenileta mimi katika hoteli ili niweze kula na kuweza kumshibisha mwanaye. Mpenzi wangu, yaani leo umenipa furaha na faraja sana, umenipa tumaini na umefanya moyo wangu ukafunguka.
Nafurahi kusikia hivyo mpenzi, lakini nasikitika, ina maana ulikuwa uniamini mpenzi. Mimi mume wako ni mpambanaji, ninaangalia fursa kama macho ya kinyonga yanavyokaa, ama niseme macho ya chura, kwa sababu yako hapo juu juu. Ninaangalia fursa pale ninapoziona. Unajua, kwa kweli baba yako aliponifukuza katika kampuni yenu niliumia sana, kwa sababu nitakuwa mbali na mtu ambaye ninayempenda katika moyo wangu. Lakini nilipokuja kuipata kampuni hii mpya ya Mwarabu, nimeona kabisa kwamba na deserve kwa sababu amenipa cheo cha executive. Ni cheo kikubwa sana.
Executive? Hicho ni cheo cha baba yangu. Unawezaje kupatiwa cheo hicho wakati wewe sio mwenye kampuni? Oscar, hebu niambie ni kitu gani ambacho unachokifanya. Sitaki kuja kukupoteza. Usije ukakuta umeingia kwenye masuala ya madawa ya kulevya. Kwa sababu nani anaweza kukupatia cheo cha executive wakati wewe ulikuwa ni accountant wa kawaida tu, au sivyo?
Bado uniamini mpenzi? Inaonekana ni namna gani ambavyo imani yako kwangu wewe ni ndogo.
Hapana Oscar, lakini ningependa kujua executive hicho ni cheo kikubwa sana. Yaani mimi hata nikilala nikiamka nikanini siwezi kukipata. Labda uniambie una cheo kingine, lakini sio executive.
Nilikuwa nakutania tu mpenzi, mimi ni managing director kama ulivyokuwa wewe. Na executive nawezaje kuwa? Ni kweli sina kampuni, labda hapo baadaye. Mimi ni executive wa familia yangu. Mpenzi, mimi ni managing director katika hiyo kampuni. Bosi wangu mimi ni bosi ambaye anakaa nje ya nchi kwa masaa mengi sana. Kwa hiyo ameniachia hiyo kampuni ili niweze kuwasimamia wafanyakazi na vile vilivyoko mule ndani, niweze kupanga mipango na pia manunuzi na vitu vyote viko chini yangu. Kwa hiyo mpenzi wangu, tuko sehemu salama.
Hapo sasa umeanza kuongea mpenzi. Nafurahi na hongera kwa hilo. Kwa kweli hata mtoto wako huku tumboni anafurahia kwa hilo, kwa sababu baba yake amefanya juhudi na amepata cheo kizuri. Mpenzi wangu, nakupongeza sana.
Alafu mpenzi, kuna kitu kimoja ambacho sijapendezwa nacho kabisa. Your brother Joseph amekuja nyumbani kwangu, amenikuta mimi nimekaa baada ya kutoka kazini na enjoy na wazee, akaanza kuniletea vurugu. Sipendi hiyo tabia. Mwambie atafute kazi za kufanya, sisi sio watoto wenzie.
Josephat anakuja kukuletea wewe shida? Toka lini? Huyu Josephat anataka kunivunjia mimi adabu? Jamani, usijali mpenzi, nitaongea naye. I hope hakukuumiza.
Angewezaje kuniumiza mimi?
Nimemtandika kweli kweli.
Yaani Oscar kama madenge kaja, mi nampatia gari, nimempatia ile gari super ya bosi wangu, kaenda nayo kuntetemesha, sijui ndosi wake wa zamani, eti kaenda kuntetemesha. Anajua kwamba ndosi wake wa zamani atanirudisha kazini, ndo kaenda kuntetemesha. Wakacheche jamaa yako anaishi katika ndoto, mpige kibao aweze kuamka, kwa sababu mimi nitaka ninyime hiyo gari, nikaona hata nkinyima haina sababu.
Yaani Oscar amefikia hatua hiyo, yaani amekuja kuazima gari kwako ili mradi tu akaweze kumtetemesha huyo mwanamke, alafu kesho na kesho kutwa na hiyo gari atasema wakikutana na huyo mwanamke atamwambia hiyo gari imeenda wapi. Unajua Oscar namna ambavyo anavyofikiria, anafikiria vitu ambavyo yeye mwenyewe hajui, yani anajitengenezea matatizo zaidi. Ni vema kuwa kama gazeti uko wazi, kila mtu anakusoma, kuliko kujitengenezea mazingira kwamba unacho kumbe hauna. Simwaminishe mwanamke kitu ambacho hauna eti uko nacho. Ipo siku atakuja kutambua ukweli na ataondoka.
Sasa shikaji yangu, hayo maneno waniambie mie, mwambie chali yako yule apenda kitonga. Yaani hapo yeye afahamu kwamba akienda na gari akaenda naendesha, kavaa na tusuti leo na joto hili, kavumilia kavaa na tusuti. Baba mkwe akimwona aseme ewala, aweze kumrejesha kazini. Sasa atamrejeshaje kazini wakati mwenyewe kichwa chake kabeba kichwa cha mapera, kichwa hakifanyi kazi vizuri. Kamfukuza kwa sababu kaharibu kazi, eti leo amrudishe kazini kwa sababu kantundika mtoto wa ndosi ujauzito. Mimi alete gari yangu mimi na pesa aliyoniahidi. Kwani mimi nina shida? Sina shida. Atakapopata gari nyingine mimi najua.
Kwa hiyo Mojojo, umempatia gari ili aweze kupatia pesa. Yaani unaamini kabisa kwamba Oscar anaweza kukupatia wewe pesa. Oscar ana hata durubu moja, yaani mfuko mweupe mweupe. Oscar, hiyo pesa ataitoa wapi? Anategemea aweze kumchuna huyo mwanamke ndipo aweze kupata hata matumizi. Hapa tunapozungumza, mama mwenye nyumba yake moto anaomwashia Oscar anataka kubeba vitu avilete kwenye geto langu, alafu anasubiria wewe kupata pesa. Nyie mnapoteza damu.
Chali yangu mimi atanilipa. Atanilipa pesa yangu. Eti asinilipe pesa yangu. Mimi napoteza muda. Unaniona mimi napoteza muda. Nampatia gari nzuri. Hiyo gari aliyokuwa nayo hata ukoo wake na ukoo wake tena wachanganyike, hawezi nunua. Asinipe pesa yangu. Nakwambia atajua maujojo nani.
Haya, mtajua na wenyewe bwana.
Mama Jose, unataka mimi nikukosea adabu mbele ya watoto wako? Wewe ni mwanamke wa namna gani? Na ni siri gani ambazo mnazificha wewe na huyu mfanyakazi? Kwa nini uliamua kunidanganya kwamba huyo mfanyakazi mamake alikuwa anaumwa, wakati dhahiri unajua kabisa mamake alikuwa haumwi? Ulikuwa unanunua siri kwa milioni 3 na ulienda mbali kabisa na kuweza kuchukua milioni 1 nyingine katika mkoba wangu mpatia huyo msichana.
Baba Jose, hizo taarifa wewe umezipata wapi? Kwa sababu mimi unavyoniona hapa mpaka sasa hivi nawasiliana na yule msichana, mama yake ameshawekewa drip zaidi ya 30. Sasa unasema haumwi. Ni nani ambaye amesema kwamba huyo msichana alikuwa haumwi? Baba Jose, nisamee sana, sikuweza kukuambia kwamba nilichukua hiyo pesa, lakini nilimwonea huruma. Mimi siwezi kusikia binadamu amekufa wakati nilikuwa na uwezo wa kuweza kumsaidia. Sasa nashangaa hizi taarifa zinatoka wapi? Baba Jose, ni kunichukia ama ni nini?
Bado huoni sababu kabisa kuweza kuniambia ukweli. Mwanao Helen ndiye aliyeniambia kuna siri ambayo umeinunua kwa shilingi bilioni 3, na namwamini kwa sababu wewe na Helen huwa mnaongea sana. Yawezekana hata haya masuala ya Helen kuwa mjamzito wewe ulikuwa unayajua. Sasa niambie, unataka mimi niweze kumtafuta huyo msichana na niweze kwenda kumwona huyo mzazi wake ambaye ametundikiwa hizo drip unazoniambia? That is what you want me to do? Kwa sababu na uwezo wa kufanya. Pesa ninayo, nguvu ninayo, na muda pia ninao.
Helen anajua nini? Helen alikuwa ampendi huyo msichana hata kidogo. Sasa anawezaje kuongea kwa mtu ambaye ampendi? Anamjuaje huyo msichana? Baba Jose, mimi nakwambia ukweli, huyo mtoto ni kama vile amechanganyikiwa. Baada hiyo ndorobo aliyoibeba huko tumboni, naona amechanganyikiwa. Hicho kichwa kimepata moto, na ndio maana anaweza kuongea vitu vyovyote vya upumbavu. Unaweza kumpigia Baba Jose na ukaweza kuongea na huyo msichana. Mimi hakuna kitu chochote ambacho ninachokuficha mume wangu. Nawezaje kuficha vitu na utu uzima huu? Unaona kabisa mimi nikiweza